Ni mchezaji mzuri, labda pengine kwa kuja atakuwa bora kuwazidi hawa. Kwa hiyo hapo ndo unapokuwa unacheza zile kamari za pata potea. Lakini kwa taarifa ambazo zipo, Philippe Kinzumbi anahitajika kwenye ile deal la swap kubadilishana na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye yani yupo katika kiwango cha katikati. Sio mbaya, sio mzuri. Yupo kwenye kiwango cha katikati. Kuna muda anaisaidia timu, kuna muda haisaidii timu. Lakini kuisaidia kwake anaweza asifunge goli, lakini kwa jinsi ambavyo amekuwa akicheza ni mchezaji ambaye amechangamka. Sio talenti sana, lakini kuna muda Kennedy Musonda anatuliza mpira na mkumbuka kabisa Ditram Nchimbi. Maana mali inazuiliwa kule. Tofauti na mtu kama Joseph Guede ambaye unamuona kabisa kwenye kuhold mipira yuko vizuri. Ana talent fulani hivi. Hata jinsi anavyo dribble mpira unaona hagombani, hapigani na mpira. Unajua kuna wachezaji wanakimbia na mpira kabisa huyu anagombana na mpira. Ndio mtu kama Kennedy Musonda, kama hata hana mazoezi hawezi kucheza mpira vizuri. Kwa hiyo Musonda maisha ya Tanzania ameyapenda. Yaani ni ngumu leo hii mchezaji umtoa Yanga kwenda TP Mazembe. Yaani kuna kile kitu kuna uhuru ambao Tanzania upo, ligi wa mashabiki wengi, jinsi ambavyo watu wanakutreat wa Bongo wa Tanzania ni tofauti na kule DR Congo ambapo umezoea kuona mastaa wakubwa. Fiston Mayele tu Kongo asumbui, kwa sababu wapo watu wa maana wakubwa, wakina Chancel Mbemba wanacheza Marseille, wakina Bongonda wachezaji wakubwa, wakina Asa Masuaku wanacheza West Ham, umeona? Kwa hiyo kuna mastaa wengi. Sasa jinsi ambavyo tuna treat sisi wachezaji inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Musonda kwenda TP Mazembe pia kwake inamnyong'onyesha. Lakini Moise Katumbi anamhitaji Kennedy Musonda kwa kuwa kabla ya Musonda kuja Tanzania Yanga, TP Mazembe alikuwa anamtaka. Sasa wewe imagine Musonda hii ambayo unataka kumrudisha Mazembe, alikataa mwanzoni Mazembe akaja Yanga. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani alivyokuwa na love na Yanga. Lakini Katumbi mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa anawakubali. Baada ya kumkosa akamsajili Alex Ngonga. Kama unakumbuka katika mchezo kati ya Yanga na TP Mazembe, mchezo wa makundi, alifunga goli la faulo pale, akamfunga Diarra, Yanga wanashinda 3-1. Alex Ngonga ndo akasajiliwa, lakini sasa hivi ameshindwa kucheza vizuri TP Mazembe. Mazembe wamesajili wachezaji wengine. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani ambavyo dirisha la usajili la msimu huu lina mambo mengi. Ukiachana na kwa upande wa Yanga, mchezaji kama Chadrack Boka kutoka Lupopo anahusishwa kuja na Yanga. Umeona? Fullback ya kushoto. Lakini bado kuna wachezaji wengine, kuna striker kutoka Afrika Kusini, Khanyisa Mayo. Huyu Yanga amekuwa akimtaka katika madirisha sasa hivi ya tatu. Khanyisa Mayo Yanga amekuwa akihusishwa naye. Lakini bado kuna wachezaji wengine ambao wanahusishwa pia na Yanga. Kuna midfield ya kati ipo DR Congo ambayo pia Azam wamekuwa wakimuhitaji. Yeye anahusishwa na Yanga. Anacheza Ismaniema. Umeona? Anahusishwa. Yanga imekuwa ikihusishwa na wachezaji wengi sana ambao wamekuwa ni bora. Lakini pia kwa Simba wachezaji ambao wanahusishwa kukatwa. Nimesikia taarifa ya Sadio Kanouté, nimesikia taarifa ya Saido Ntibazonkiza, nimesikia taarifa za wachezaji kama Kennedy Juma, nimesikia taarifa za wachezaji wengine ambao wanaweza wakakatwa ndani ya Simba, Pao Malijobe, au ni wachezaji wa kimataifa ambao wamefika watano. Lakini Henock Inonga Baka shida yake kubwa ipo na dili ambao wamepewa na Farabati ambaye ni Nabi. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zitawaumiza watu wa Simba kwa sababu kuna wachezaji bado ambao wanahitajika. Mchezaji kama Inonga Baka Simba alikuwa anamhitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoja tuone nini ambacho kinaenda kutokea katika dirisha dogo, lakini katika dirisha kubwa. Lakini katika hili dirisha kuna wachezaji wengi sana wataondoka na kuna wachezaji wengi wataingia. Stephane Aziz Ki bado hajasaini mkataba na Yanga. Watu wamekuwa wanatuliza tu ball. Kuna ofa kutoka Kaizer Chiefs, kuna ofa kutoka Orlando Pirates, kuna ofa kutoka Pyramids, kuna ofa kutoka Mamelodi. Kaizer Chiefs wameshakuja nchini, wamekutana na mwakilishi wa Aziz Ki, Zambo Traore. Mshahara milioni 102 kwa mwezi Kaizer Chiefs wameutenga. Yanga katika muda ambao wana kazi kubwa sana ni muda huu kuhakikisha kwamba wanambakiza Stephane Aziz Ki. Mshahara wa maana, fedha ya maana, na anaweza kaondoka bure kwa kuwa mkataba uko ukingoni. Karata za Yanga watakuwa wacheze katika dirisha dogo au katika dirisha kubwa lile la usajili ambapo mkataba wake mwaka mmoja umemalizika kama ambavyo walimfanya Aucho. Katika mkataba wa mwaka mmoja umebakia, unaongea na mchezaji kumuongeza mikataba miaka miwili ili isalie miaka mitatu. Yanga leo angekuja kupiga pesa, angekuja kumuuza. Lakini inawezekana wachezaji wako wa Azam wale kutoka Colombia wanalipwa mishahara mikubwa zaidi ya milioni 60 ambazo Azam wamezificha. Yaani ni ngumu sana kufahamu.
Sio kama yule kipa ambaye tunafahamu analipa milioni 51, yule alikuwa wa Azam. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki, Yanga wana kazi kubwa ya kumbakiza kwa kuwa ofa ambazo zimekuja ndani ya uongozi wa Aziz Ki ni zaidi ya milioni 100 tu mishahara. Je, Yanga wanaweza kulipa milioni 100 kwa Stephane Aziz Ki? Hapo sasa ni mchezaji mwenyewe kuamua kwamba mimi nasalia Yanga kwa sababu mapenzi ya Yanga, kwa jinsi ambavyo labda Engineer Hersi alinitreat kunipata kipindi kile, lakini mpaka sasa hivi mkataba, ofa ya mkataba mpya ambao amepewa na Yanga bado hajausaini. Anazunguka nao mkataba. Orlando Pirates mashabiki wenyewe tu wanataka kuhakikisha kwamba Aziz Ki anakuja Orlando. Kaizer Chiefs ndio hivyo, wanataka kujipata, wanajifufua upya. Mipango yao katika kuiboresha timu, kuijenga ipitie chini ya Stephane Aziz Ki. Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns peke yao ndio wachezaji ndio wanamtaka Stephane Aziz Ki, lakini sio first priority yao kama ambavyo Kaizer Chiefs na Orlando ambavyo zinamhitaji Stephane Aziz Ki. Pyramids ndio timu ya mwisho kumtaka Stephane Aziz Ki, lakini wengine wote walitangulia.
Ofa Yanga ni ipi ambayo Aziz Ki wamempa?
Ofa ya Yanga, mshahara ambao Stephane Aziz Ki ametengewa ni kwenye 40 kwenda juu. Kwa sababu ukitizama ni mara mbili ya yule ambao alikuwa analipa milioni 20 na hiyo ndio ilikuwa analipa. Kwa hiyo wamempa double. Sasa lazima waweze kukaa na mchezaji ili kuweza kuongea nao. Sidhani kama Yanga anaweza akatoa hata milioni 70. 70 kwa Yanga kumlipa Aziz Ki. Pengine labda kama kuna watu, ujue hizi timu sasa hizi zilivyofikia wanazidi kupata pesa. Kwa hiyo kama wanaweza wakapata wadau wengine ambao watakuwa kwa ajili ya kumlipa tu Stephane Aziz Ki, wanaweza, kwa sababu kuna watu wanazipenda hizi timu zao. Lakini ofa kubwa ambayo Yanga wameitoa ni hiyo, lakini haziendani na Kaizer Chiefs, Orlando wala Pyramids. Au washazoea kutoa hela nyingi. Kama Billiat alikuwa analipwa milioni 90 na hiyo ni miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo lazima uone ni kwa kiasi gani ambavyo wenzetu kwenye swala la pesa wako vizuri.
Kwa upande wa Djigui Diarra kuna ofa?
Djigui Diarra bado taarifa zake hazijanifikia.
Kwa hiyo issue ni Aziz Ki.
Issue ni Aziz Ki sasa hivi ndio Yanga wanapambana nayo.
Sawa, shukrani.
Eh bwana, pamoja.